Kanisani, amiri jeshi wa majeshi pale kanisani ni mchungaji, ni mchungaji. Ndio sababu wenzetu wa Israeli walikuwa na kanuni hii. Nikwambie kanuni yao. Haya, nikusomee Samueli wa pili. Nikusomee Samueli wa pili ile sura ya 18. Samueli wa pili ile sura ya 18. Na haya mambo naomba msome nyuma yao. Tufuatane haraka, maana naweza nikasoma kazi zenu nne tu nikaachia hapo. Nyingine mtawadai viongozi wenu. 18 sema, kisha Daudi akawahesabu watu waliokuwa pamoja naye, akawaweka maakida wa elfu elfu na maakida wa mia mia juu yao. Sema Daudi akawapeleka hao watu vitani, theluthi moja chini ya mkono wa Yoabu na theluthi ya pili chini ya mkono wa Abishai mwana wa Seruya ndugu yake Yoabu. Sema na theluthi ya tatu chini ya mkono wa Itai Mgiti. Sema mfalme akawaambia watu, bila shaka mimi mwenyewe nami nitatoka pamoja nanyi. Sema lakini watu wakasema, wewe usitoke nje, kwa maana tukikimbia hawatatuona sisi kuwa kitu, au tukifa nusu yetu hawatatuona kuwa kitu. Lakini wewe Daudi huwa thamani kuliko watu 10,000 katika sisi. Kwa hivyo sasa ni vyema wewe, ni afadhali ukae tayari kutusaidia toka nje. Yaani wenzetu walimuona Daudi ni mtu wa thamani, walimzingira. Amuru rais au wanamshauri wao ni washauri, na rais ana hiari ya kupokea mashauri ya mawaziri wake au kukataa. Hawezi ukamshauri akakataa, alafu ukasema huyu rais naye hana. Yeye ni kiongozi wa nchi, Mungu anasema naye. Unaweza ukamshauri yeye, bwana akasema na usifuate ushauri huu, maana wakati mwingine unaweza ukamshauri kwa maslahi yako, na yeye yuko pale kwa maslahi ya nchi nzima. Hebu mtazame mzee mwenzako, tazame tu usoni, mwambie wewe mzee mwenzangu, kuanzia leo wewe ni mzee wa kanisa, hauko juu ya mchungaji, sio wa kumpa amri mchungaji. Wewe ni wa kupokea maelekezo. Unaruhusiwa kumshauri, tena mashauri ya busara, na yeye ana hiari ya kuyapokea yale mashauri au kuyakataa. Ninaona nyuso za wazee wazee fulani hapa, wanaona sijui kwa nini tumekuja hapa. Wanaona, lakini mimi nasema kwa sababu nataka upone. Nakwambia hivi, kwa mujibu wa neno la Mungu, wazee wote waliokaa chini ya mamlaka vizuri na wakajifunza wao wenyewe namna ya kukaa chini ya mamlaka ya mchungaji wao vizuri, hawa ndio Mungu aliyowatumia vizuri na kwa namna ya kipekee sana baadaye. Mwambie mwenzako, maana kabla ya Mungu kukupa mamlaka, mshike mkono mwenzako, wewe mzee mwenzangu, kabla Mungu hajaamua kukupa mamlaka, lazima uwe umepitia mitihani kadha wa kadha. Sema lazima uwe umepitia mitihani kadha wa kadha ya kufanya kazi chini ya mtu mwingine na kuonyesha unyenyekevu na utii wa hali ya juu, ndipo Mungu aje akukabidhi mamlaka yako.
Mwambie umeelewa, lakini mwambie nataka hii point uielewe. Mzee, mwambie mwenzako, mwambie nataka hii point uielewe. Mwambie kabla Bwana hajakupa mamlaka, kabla Bwana hajaamua kukutumia, lazima uwe umekaa chini ya mamlaka, umepitishwa, na utakapofuzu hapo, Mungu atakupa mamlaka na atakutumia kipekee sana. Anaweza kuwa ni mzee aliye na nafasi kubwa, ana uchumi mzuri, ana fedha, amesoma. Anapokuwa kanisani anataka amtawale mchungaji wake, anataka mchungaji wake amnyenyekee kwa sababu ya uwezo wake alio nao. Hawataniona mimi, nenda waonye. Najua wazee hamtaitikia, maana haleluya, haleluya, tunao wazee ambao wamekuwa miiba kwa wachungaji wao. Ni wazee wa kanisa, lakini mchungaji hawezi kufanya lolote bila kauli yao. Wao ndo wako juu. Lakini kwa mujibu wa andiko nililosoma, Mungu alimwambia Musa, nitatwaa sehemu hii. Sema Mungu anatwaa sehemu moja ya roho iliyo juu ya Musa na kuiweka juu ya wazee wale 70. Ndani ya Musa kulikuwa na roho ngapi? Moja. Yaani mchungaji ana roho moja. Haleluya. Haleluya. Kuna roho ya maombi na yenyewe ni roho sawa, eh? Sema hiyo nayo ni roho. Kuna roho ya kusamehe, hiyo nayo ni roho. Ni roho kamili kabisa, sema amina kubwa. Kuna roho ya utoaji, hiyo nayo ni roho. Ziko roho saba kwa mujibu wa Biblia. Sasa wewe unapewa roho hii ili uweze kubeba ile kazi pamoja na mchungaji wako.
Naitwa mtumishi wa Mungu Andrea Petro Mnanka, niko pale Sirori Simba, kanisa la EAGT. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya semina hii ya katibu mkuu wa EAGT Tanzania. Amekuwa baraka sana katika semina hii ambayo amefundisha wachungaji na wake zao. Amesisitiza swala wachungaji kuwa waadilifu, lakini kuwa na imani iliyothabiti, lakini pia amewasisitiza wamama wachungaji kulinda nafasi zao na kujitambua kama mama wachungaji na kulinda heshima ya Kristo na ndoa zao. Tunamshukuru Mungu sana. Tuna matarajio makubwa kwamba kwa semina hii ambayo amefundisha wachungaji na wake zao italeta matokeo makubwa na mabadiliko na uamsho mkubwa wa kazi ya Mungu katika jimbo letu na katika taifa letu kwa ujumla. Kwa mafundisho tuliyopata, tutawaelekeza waumini wetu kufanya kazi kwa bidii, lakini kuwa waadilifu katika maisha ili waweze kuleta manufaa makubwa kwa kanisa na taifa letu pia. Mungu awabariki.
Yangu naitwa Faustin Mpatiro Mahunyo, ni makamu askofu wa EAGT jimbo la Serengeti. Mimi kiujumla katika semina hii ambayo imeletwa na katibu mkuu wa EAGT Leonard Mwizarubi imeleta mabadiliko ndani yangu sana, sababu imenipa kujiaminisha kwamba nisiwe mtu wa uoga, nikabiliane na majaribu yaliyoko mbele yangu. Hivyo nimepata kitu cha kuchukua ili kuendeleza kazi ya Mungu kama Mungu alivyonitia na kutekeleza wito wa Mungu kwa wakati na majira ambayo niko hapa duniani.
Kwa jina naitwa Rebecca James, ni mama mchungaji, tuko Bunda, eneo moja inaitwa Manyamanyama, tuko mahali pale. Kwa kweli tunamshukuru Mungu kipekee kabisa kwa ajili ya semina hii ambayo imekuja kwetu huku, na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya katibu wetu mkuu, na tumejifunza mambo mengi sana kuhusu pale ambapo tulikuwa tunalegea kuona kwamba tuwezi, lakini tumejifunza, tumeamini kwamba kumbe hata sisi wamama wachungaji tunaweza, na tunaweza kuieneza Injili kwa ujasiri kabisa na kulinda ule umama uchungaji ambao Mungu ametupa nafasi hiyo. Kwa hiyo tumejifunza mambo mengi kwamba Utakatifu, kuwa watakatifu na kumheshimu Mungu wetu tuliye naye, tukiamini ya kwamba yale tuliyokuwa hatuwezi.
Kwa majina naitwa Mchungaji Thomas Rioba. Mimi ni mchungaji wa kanisa la EAGT. Niko pale Buhemba Tarime na ni mmoja wa viongozi katika jimbo letu la Tarime katika kanisa letu la EAGT. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya semina nzuri ya baraka ambayo imeletwa na kiongozi wetu wa kitaifa ambaye ni katibu wetu wa kanisa la EAGT. Amen. Kwa hiyo napenda kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya semina ambayo imekuwa semina ya baraka sana katika kiwango ambacho ni kikubwa. Kwa mfano leo tumekuwa na semina ya viongozi, wazee wa kanisa, mashemasi na hata pia na viongozi wa idara. Na kumekuwepo na ule msisitizo, mwalimu ambaye ni kiongozi wa kitaifa amesisitiza kwamba ni vizuri viongozi ndani ya kanisa, lakini hata na kanisa kwa ujumla, kutambua ule uthamani na ubora wa mchungaji katika kanisa la mahali pamoja, maana mchungaji ni baba, lakini pia wachungaji wamekuwa ni chanzo cha baraka na mafanikio katika makanisa. Kwa mimi nilikuwa napenda kutoa wito kwa kila mmoja ambaye amehudhuria semina hii kuyachukua mafundisho haya na kudumisha ule uaminifu. Lakini napenda kutoa wito kwa ajili ya kila mmoja anayenisikiliza kwamba ni vizuri kumuona mchungaji, watumishi wa Mungu, kuwaona kuwa ni wa thamani sana. Usimdhalau mchungaji, maana wachungaji kibibilia waliitwa makuhani, na tunaona jinsi ambavyo wamekuwa ni vyanzo vya baraka kwa makanisa na hata pia hata kwa nchi. Kwa hiyo huo ulikuwa ni wito wangu na ombi langu kwako wewe ambaye unanisikiliza kwamba ni vizuri kurejesha ile heshima ya watumishi wa Mungu.